Diwani wa kata ya Mkundi Bwana Seif Chomoka ameanza utekelezaji wa ahadi ya kujenga vyumba vinne vya madarasa ya sekondari ya Mkundi Manispaa ya mkoa wa Morogoro.
Inafahamika kata ya Mkundi sisi hatuna sekondari na tunatumia sekondari ya Kingo. Kwa hiyo ambayo ile iko kata ya Mwembesongo nafikiri. Kwa hiyo tukaona tuweke mikakati ya kuhakikisha kwamba tunajenga shule ya sekondari. Tunajenga shule ya sekondari ya kata yetu ya Mkundi. Kwa hiyo mikakati hiyo iko tayari, na mimi kama diwani niliahidi kwamba nitawajengea madarasa 4 kwa ajili ya sekondari hii ya Mkundi. Kwa hiyo na Jumatatu tunaanza kuchimba msingi wa yale madarasa 4 ambayo mimi nilikuwa nimeahidi kujenga kwa nguvu zangu. Kwa hiyo Jumatatu ujenzi rasmi utaanza, na mtendaji wetu wa kata hapa amenieleza mikakati yao na mipango yao ambayo kimsingi nimeridhika nayo kwamba sasa hivi ndani ya miezi miwili mitatu hii au mwaka huu Mkundi inaenda kupata sekondari ya kata yetu.
Sambamba na hayo, Bwana Seif Chomoka mapema leo amekabidhi vifaa mbalimbali vya masomo ikiwemo kalamu, madaftari pamoja na mabegi ili kuwasaidia wanafunzi wenye uhitaji katika kata ya Mkundi.
Nimekuwa nikipata simu nyingi sana kutoka kwa wazazi na wanafunzi wakiwa wanaomba msaada kwa ajili ya vifaa mbalimbali vya shule. Kwa hiyo ndio maana leo kwenye siku hii nikaamua kugawa vifaa mbalimbali vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 2.5 kwa wazazi na wanafunzi wa kata ya Mkundi. Lakini vifaa hivi tuliona tuwape wenye viti wa serikali ya mtaa ambao wao kimsingi ndio kwenye mitaa yao ndio kuna hao wanafunzi wanatoka huko, wanajua mahitaji halisi. Kwa hiyo tuwape wao ili waende wakawasaidie. Nini kimenigusa ni simu za wananchi wa kata ya Mkundi ambao wakinipigia wakiomba msaada kwa diwani wao niwasaidie. Wengine wametaka madaftari, wengine wanataka mabegi, wengine wanataka uniformu, wengine wanataka kalamu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi kama diwani nikaona nifanye kile ambacho na kiko ndani ya uwezo wangu.
Pia kwa upande wake, katibu wa CCM kata ya Mkundi Bwana Luta Joseph pamoja na mwenyekiti wa mtaa wa Kilongo walimpongeza mheshimiwa diwani wa kata ya Mkundi na kutekeleza yale yote aliyowaahidi wananchi wa kata ya Mkundi.
Mimi nafikiri lengo na dhamira kubwa ya Chama cha Mapinduzi ni kuwateua watu ambao wana uwezo mkubwa kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Nafikiri hili ni jambo la faraja kubwa sana kwa wananchi wa kata ya Mkundi, kuwaonesha kwamba tumewaletea diwani ambaye ataweza kutekeleza na kuwafikisha katika malengo ambayo wanayatarajia.
Kwa majina naitwa Thabit Salom Makanyaga, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kilongo ndani ya kata hii ya Mkundi. Kiukweli kabisa ni jambo la faraja sana. Ni jambo la faraja ni kiasi gani kuona tumempata mwenyekiti wa baraza la maendeleo ya kata ya Mkundi mwenye kuthamini maendeleo, kwa sababu maendeleo kwanza yanajikita sana kwenye elimu. Ukimuelimisha mtoto leo ndio mwendelezo mzuri wa maisha yake ya baadaye. Kwa hiyo kwa hili alilofanya ni jambo la msingi sana, lakini pia ukizingatia alichokifanya ni kwa watu wenye uhitaji. Kweli jamii hatufanani, kuwapo watu ambao wana uhitaji wa dhati kabisa, na yeye kama binadamu ameliona hili, basi nami sina budi kumpongeza kwa namna moja au nyingine, na tutaendelea kumpa ushirikiano kwa sababu ni mwenyekiti wetu na sisi ni wajumbe wake. Tutaendelea kumpa ushirikiano kwa hali na mali kwenye jambo hili la kushughulikia changamoto za elimu kwa watoto mmoja mmoja, lakini pia hata kwa shule zetu ambazo ni focus yake ya mwanzo kabisa alipoingia madarakani.
Naye Laurent Masanja, afisa mtendaji wa kata ya Mkundi, amempongeza diwani wa kata hiyo ya Mkundi kwa kutimiza ahadi zake alizowaahidi wananchi wa Mkundi.
Kwa jina naitwa Laurent Masanja. Kwa kweli kwanza jambo hili mimi limenifurahisha sana na nichukue nafasi hii kumpongeza kwa sababu ni wachache wanaweza kufanya namna hii. Kwa hili alilolifanya linawatia moyo wale waliomchagua na inaonekana kwamba anawajali kwa kile alichokuwa ameahidi na jinsi alivyoanza kutekeleza. Aliahidi kwamba angejenga shule ya sekondari kwa maana ya kuanzia kujenga madarasa 4. Swala hili amelisisitiza leo kwamba Jumatatu tutaanza ujenzi. Lakini sio wenyewe tulikuwa tuna mpango wa kuendelea na ujenzi. Lakini amesema vifaa vilivyokusanywa na wananchi viendelee kutumika kujenga sekondari madarasa 4. Kwa hiyo ninaamini tukienda na nguvu hiyo katika kipindi cha mwaka huu tutajenga madarasa 8 ambayo nina uhakika yatakuwa yametosha kwa kuanzia shule ya sekondari.
Nikiripoti kutoka Mkundi, ni mimi Imani Kingu wa MSJ TV.